Je, wewe ni mzazi, mlezi au mwalimu? Umechoshwa na matokeo mabovu na mwenendo mbaya wa kijana wako awapo shuleni? Sasa jibu ni moja tu. Ndinga Digitech wamekuletea mfumo ambao utakuwezesha mzazi, mlezi au mwalimu pamoja na shule kwa ujumla kufuatilia taarifa zote na mwenendo wa mwanafunzi awapo shuleni, kama vile mahudhurio ya mwanafunzi darasani, matokeo, malipo ya ada na kadhalika. Mfumo huu ni salama na rahisi kutumia na gharama zake ni nafuu kabisa. Anaweza kutumia mzazi pamoja na shule kwa ujumla. Ili kupata mfumo huu na uweze kutumia katika shule yako, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0743257410 na 0747592204 au kwenye website ya www.ndingadigitech.com. Tufuatilie YouTube kwa maelezo zaidi kwa jina la Ndinga Digitech na Instagram @NdingaDigitech. Taarifa zote za mwanafunzi na mwanao zipo kiganjani mwako.
Wewe si nikuona umekumbatiana na Masai wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe dada pamoja na huyu hapo wote mnashare kwa Masai, si ndio?
Kaka. Ah, hapana kaka. Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako mnakumbatiana na mabusu juu. Wajameni, acha kunifanya chizi mimi wewe. Unafikiri mimi nimetoroka Mirembe?
Rafiki yangu tu ni sijaonana naye muda mrefu.
Ama kweli kikulacho kingoni mwako. Kumbe sasa hivi mnasha bwana mmoja. Ah, poleni.
Mimi sitaki na Masai.
Ah, sasa sikia. Nenda ndani ukapike sasa hivi wajameni, kabla nakukunguta mimi wewe. Haya, nenda ndani kapike huko.
Toka mbavu zako. Shenzi wewe, unatushindisha njaa hata chakula hamna, pumbavu. Na wewe yote unareteleza kaka. Ah.
Wajameni. Afu nisha kwambia wewe acha kufuatilia dada yako. Unamfuatiliaje dada yako?
Namfuatilia dada yangu kiaje wakati unaona kama sasa hivi hatujala mpaka sasa hivi toka asubuhi. Wewe ndio umesababisha. Nikisema kwamba namchunga dada yangu.
Ah, ulivyorara rami kule haijakutosha bado, si ndio?
Si ni wote ni hali moja.
Mimi yule mzee akija mimi nakaa upande wake.
Wale wale si mnawanga pamoja.
Afu wewe nitakuvuruga. Ah, nenda kalishe nguruwe.
Nalishaje nguruwe wakati mimi mwenyewe nina njaa?
Ah, unanipandishia besi.
Ah.
Ondoka hapa bana. Toka wewe.
Ah, lakini bana mimi nataka chakula kivyo chakula huko. Ah.
Wajameni. Hivi familia ya watu wafupi hii. Jamani, ah, sasa imetokea hata mtu mrefu kidogo angalau labda. Yaani hapa bora hata kidogo hata Masai, atuletee mbegu kidogo ya warefu. Lakini Masai naye ni chizi yule, yani muda wote na mashuka. Ila nasema kwa sauti hivi akisikia yule mzee yule bara lake nalielewa. Atatua tu hapa pwi. Picha linaanza na kuja na ungo. Anajiita Chaka. Chaka na bibi yake. Sija kanisikie.
We mke wangu. Mke wangu. Sha. Mmekuwa viziwi.
Abe.
Hebu njoo kae.
Abe.
Unajua nini mke wangu? Mbona hapa mimi naona sielewelewi. Kuna kipi ambacho kinaendelea? Mimi sielewi hapa ujue kila nikikaa.
Uelewi nini?
Hmm?
Hauelewi nini?
Leo naona basi tusielewelewi, naona yani kuna vitu kama havijakaa sawa.
Vitu gani tena ushaanza?
Hivi Joli yuko wapi?
Ametoka.
Ameenda?
Hajaniambia, nahisi ameenda kuzuru.
Alikuwaga?
Hapana. Hajaniambia.
Sawa. Unajua leo nataka upike yale makande kwa sababu nimeyakumbuka afu isitoshe. Karibu ndugu yangu.
Sijafuata ukaribisho hapa. Mlichokifanya mnakijua. Mdogo wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Na hivi sasa ninavyokuambia sielewi yuko wapi. Na chanzo ni nyie.
Chanzo ni sisi?
Unajua kaka, hebu nikuulize swali hapo samani. Yaani chanzo ni sisi ni vipi vipi yani, kwa sababu sifahamu hapo. Hebu nielekeze vizuri.
Kwanza hapa sijafuata mnipe habari. Nimewafikisheni taarifa. Huyo Masai mchawi mchawi mnayemhifadhi huko ndani anahusika na kupotea kwa mdogo wangu.
Masai nani na yupi?
Huyo Masai mnayemhifadhi huko ndani ameingilia penzi la mdogo wangu.
Mimi sikuelewi hapo kusema kweli. Kwa sababu hapa nipo mimi na mke wangu na ndugu yangu mwingine basi. Mimi simfahamu mdogo wako.
Huyo Masai mnayemhifadhi huko ndani ameingilia penzi la mdogo wangu. Hivyo basi nitakachokuja kuwafanyia hamtakuja kusahau.
Hivyo unamuelewa huyu?
Ngoja kwanza usiwaze sana. Sawa. Chana akija tunamuuliza kama kweli amefanya hayo mambo, maana hata tuamini kwa kweli.
Sikiliza mke wangu. Sio tatizo kumuuliza. Na ndio maana mimi nilikuwa nawaza mawazo ajabu ajabu hapa. Naona ni jambo kama hapa hakupo sawa, ndio maana nikakuuliza. Mimi sio chizi.
Ngoja kwanza tumsubiri yeye mwenyewe tupate uhakika zaidi, maana ameondoka tu hapa. Sawa. Ngoja kwanza mimi niende sokoni.
Sawa.
Haya, usiwaze sana Mr. Mwanya.
Je, wewe ni mzazi, mlezi au mwalimu umechoshwa na matokeo mabovu na mwenendo mbaya wa kijana wako awapo shuleni? Sasa jibu ni moja tu. Ndinga Digitech wamekuletea mfumo ambao utakuwezesha mzazi, mlezi au mwalimu pamoja na shule kwa ujumla kufuatilia taarifa zote na mwenendo wa mwanafunzi awapo shuleni, kama vile mahudhurio ya mwanafunzi darasani, matokeo, malipo ya ada na kadhalika. Mfumo huu ni salama na rahisi kutumia na gharama zake ni nafuu kabisa. Anaweza kutumia mzazi pamoja na shule kwa ujumla. Ili kupata mfumo huu na uweze kutumia katika shule yako, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0743257410 na 0747592204 au kwenye website ya www.ndingadigitech.com. Tufuatilie YouTube kwa maelezo zaidi kwa jina la Ndinga Digitech na Instagram @NdingaDigitech. Taarifa zote za mwanafunzi na mwanao zipo kiganjani mwako.